Yes, welcome back to my YouTube channel Saseni, natumai mko salama na asante sana kwa kusubscribe my YouTube channel. My name is Empress Damah kama kawaida. Mimi nakuletea tu mambo ambayo okay, real things, general things zenye zinaendelea na pia yes, a lot of things. Nakwambia karibu sana to my YouTube channel, na ni mambo mengi ambayo nitakuwa nakuletea siku zote. Wajua sisi binadamu kuna mambo ambayo tunapitia hapo nje ambayo tunaweza tukashare na wengine pia wakasaidika. Na hivi leo basi I'm going to warn you. Okay, before that nitakuwa nakuwekea kitu alafu utaona. Kwa hiyo kama huja subscribe hakikisha kwamba umesubscribe, ndio nikikuwekea kitu unaweza kuwa na ile kukitazama. Okay, kuna watu ambao wanajifanya Safaricom, they come, they call you, wanakwambia, wanakueleza, wanakudanganya like okay, those are con men. Na most of you labda wameweza kupigiwa nao watu wakawasema kwamba ni Safaricom wakajifanya, but ukweli ni hawa watu wengine wao ni conmen. Hakuna vile Safaricom wanaweza ku call wakakwambia uwapatie mpaka pin ya M-Pesa, dial sijui what what what. Okay, I want you to listen to this alafu tuendelee, si ndio? Na kama uko hapo nyumbani pia hakikisha kwamba uko safe. Alright.
Simu wafungulie. Niliwaambia wafunge upande wako wa kutuma. Sawa?
Aha.
Ndo kama we ni mtu mbaya usiweze kukimbia kutoa.
Eh. Sasa ndo maana wakanifungia akaunti yangu. Sasa mbona na mngepiga tu simu na niambia niregeshe na ningeregesha.
Unajua si ati kila mtu ni mwaminifu Kenya, si ati kila mtu ni mwaminifu, ndiposa nikawaambia wafunge.
Sasa inafungwa mpaka lini hiyo akaunti yangu?
Wanakupigia wafungulie. Ukishaforward namba yako, watakupigia tu watafungulia.
Wanifungulie. Aha.
Sawa?
Wakinifungulia alafu sasa ndo nikutumie pesa yako.
Watakubakishia 500 kwa upande wako wa kusema shukrani. Sawa?
Sasa watajuaje 500 aje? Like sasa wao watatumia vipi hiyo? Kwa hiyo pesa yako bado.
Yeah, nishaongea nao hata nimwambie wakate 500.
Ah.
Sawa?
Eh.
Wacha nieleze wakupigie.
Sawa.
So after the number 0780 something called me, nikasema okay, let me wait. After even 1 minute, namba nyingine ikapiga iko 002 something like that. Okay, nikasema let me pick, maana nilikuwa naelewa ni conman, alafu nilikuwa nataka kuchukua that information ndo nikuje nikujulishe wewe usije ukakoniwa. Hebu sikia.
Haya.
Yes.
Hello, welcome to Safaricom customer care calling. Habari yako, how are you?
Nzuri.
Naitwa Brian Katagaya na kupigia simu nitoke idara kuu ya Safaricom na M-Pesa Westlands, Nairobi.
Aha.
Nazungumza na nani mwenzangu tafadhali?
Nazungumza na Winnie.
Ni wewe ndo mwenye simu?
Ndio.
Na Damaris ni nani?
Damaris ni dadangu aitwa hivyo sasa nikaregister ID.
Na ulitumia ID ya dadako?
Nilitumia ID ya dadangu.
Oh, Damaris Mungathia.
Ehe.
Na unathibitisha kuna pesa umepokea pale kimakosa kwa tumesimamisha Winnie?
Ndio, kunazo zimekuja, tumeongea mwenyewe akasema ningoje Safaricom wanipigie. Ametuma 6660.
Oh, very good. Mmeweza kuzungumza na maanake unajua mteja alikuwa na wasiwasi, ikawa tumezisimamisha kutoka hapa Safaricom.
Aha. Aha.
For now, so huwezi fanya reversal, huwezi tuma pesa wala kutoa.
Aha.
Na tunasema tu ni pole, tutafungulia ndo usaidie mteja, sawa?
Sawa sawa.
Ona mteja alikuwa ametueleza mwaminifu, wakati tutafungulia ataweza kuacha pale kitu kidogo ya kusema asante. Mlikuwa umeelewana hivyo?
Amesema sijui mnipe 500.
O, tukifungulia tu ukiona imeingia utamrudishia ubaki na 500 pale, tutacha 500 kwa akaunti yako.
Ah. Kwa hiyo 6660 nimrudishie 6106.
Umpe six.
Yeah? Hello?
Hello?
Yes.
Utamrudishia tu pale shilingi 6,100.
Uweze kubaki na shilingi 500 pale.
Aha.
Naona nieleza before tufungulie, ulikuwa na balance yako pale kwa M-Pesa?
Ndio.
Ulikuwa na balance ya ngapi pale?
3245.
Tutafungulia tu kwa ujumla na unasaidia mteja.
Yes.
Unapokea huduma zetu ukikuwa pande gani?
Niko Ngong.
Ngong.
Yeah.
Wacha tu tutafungulia ndio usaidie mteja, sawa?
Yes.
Na unanieleza hii simu yako ni aina gani, ile ya smartphone ama ni ile ya button?
Ni smartphone.
No, ni smartphone. Unajua kuitumia vizuri, tufungulie usaidie mteja.
Azi unajua kutumia simu yangu?
So niongoze tu kwa loudspeaker. Hiyo ina private place mahali mtu hawezi sikia information yote tukizungumza.
I'm in my house.
Oh, okay, just leave me on a loudspeaker.
Yeah.
Ukiniongoza kwa loudspeaker unanieleza. Au umeshafungulia kwa loudspeaker?
Ndio.
Aguza sasa ile home button irudi normal.
Okay.
Na alafu nafungulia pale kwa dial keypad.
Dial keypad.
Ya, ukifungulia pale kwa dial keypad inakueleza vipi?
Sina namba nyingine.
Kuna mahali nakwambia add new call. Kuna mahali nakwambia add new call.
Yes.
Ya, guza hapo kwa add new call. Andika star 35 star. Umeandika?
Ndio. Star star 35 star.
Star alafu 00 00 tena alafu star 16 alafu hash.
Ash. Hebu rudia tafadhali.
Hebu star 35 star 0000 star 16
Yes.
alafu hash. Umeandika vipi? Hebu nisome.
Star
Ya,
35
ya,
star
ya,
0000
ya,
star 1
ya, ya,
6
ya.
hash.
Alafu hebu call, ukicall na kueleza aje, call tu kupitia line yetu ya Safaricom tukizungumza.
Lakini nitapiga vipi na tunaongea?
Call tu tukizungumza.
Si nipige baadaye after tumemalizana, after ni
Ya, hello.
Ah?
Hello. Wacha nikate simu alafu call hiyo code, sawa?
Sasa utakata hiyo namba napigaje? Like napigaje?
Unaiweka tu venye unaiweka venye huo unaweka credit.
Ah?
Hiyo ndio ile reversal code ya kukuunganisha na mitambo ndio usaidie mteja.
Ah.
Unaweka tu venye huo unaweka credit, then unadial Safaricom Safaricom wini haitumii pale credit yoyote.
Lakini ngoja nikuulize. Sinafaa kumtumia hiyo pesa yake yenye ametuma makosa. Hii ya ni nini ya nini?
Uelewi ni ya kukuunganisha na mitambo.
Hiyo M-Pesa yangu.
Maanake kwa sasa tumesimamisha pale kwenye M-Pesa, ni kufungulia ndo tunataka tufungulie usaidie mteja na reversal.
Hawezi nifungulia bila kuclick kufinya hii namba.
Unataka sasa kunifundisha kazi wenu?
Ah.
Eh?
La, sasa hebu nikuulize like
Una dial ile code, it's a free call Safaricom, ile ni code ya kukuunganisha na mitambo.
hivi
Wakati una call, kuna ile notification message itakuja kwa screen yako ya kudhibitisha kwamba tumefungulia kwa pande yako, you are now activated, kusaidia client na reversal pale, unanielewa?
Lakini nitapigaje hii na iko na hash? Nafaa kupiga namba iko na 07.
Unapiga, it's a code, that's not a number. Kuna difference between a number and a code.
This one, okay, sawa sawa. So nikipiga alafu sasa na mkichukua hiyo pesa yangu 3245 yenye iko kwa M-Pesa nitafanyaje?
Hapa ni Safaricom, hapa ni Safaricom.
Na ikienda
Sisi ndo tuko ya
Na ikienda kwake huyo hiyo pesa yote pamoja na
Hakuna venye itaenda, na hapa ni Safaricom na sisi ndo tunachunga pesa za wateja wetu. Tunakudhamini wewe kama mteja wetu, na ndiposa tunakueleza unapiga ile code. Ukipiga itakueleza tumekuunganisha na mitambo. Utasoma tu ile notification message pale itakueleza kuthibitisha kwamba tumekuunganisha, you are now ready to do the reversal. Unanielewa?
Hebu nikuulize tafadhali, please.
Haya, kaka.
Tuweze kusaidiana juu hata mi unajua hata vile amesema si watu wote waaminifu. Like sasa hiyo pesa inaweza enda kwake, but mi nauliza hakuna vile mnaweza nyinyi juu ni Safaricom mchukue hiyo pesa yake mrudishie kwa namba yake, like mniachie zangu na hiyo punch amesema nichukue.
Hii ndo process ya kufanya reversal. Unajua Madam Winnie, hivi ndo tunafungulia ndo usaidie mteja. Ama yuko tayari tena kusaidia mteja kwa sasa?
Hiyo nayo inakaa ngumu. Si basi mimi juu sitaki kuclick hiyo, naogopa kurequest kupiga hii namba hiyo pesa yangu iende. Si wacha tu tusikizane na yeye, mimi nimrudishie pesa yake.
Ama kuna duka zetu za M-Pesa hapo karibu?
Oh, mi kwetu ni mashinani kidogo, hii upande ya Ngong Hills.
Ya?
Huku hii side ya Ngong Hills kwetu ni mbali kidogo, si karibu na duka.
Na mbona yuko tayari kusaidia mteja tufanye reversal pale umsaidie? Ni code tu unapiga, it's a free call Safaricom. Unaweka tu pale kwa dial keypad zenye huo unaweka credit.
Vile naeka credit sawa, lakini nikiweka credit huwa sipigi, huwa na request.
Ndo nakwambia hivi, hiyo ni yeah, that's unaweka star 35 star 0000 star 16 hash, then unafinya pale kwa call option.
Yes. Bado iko hapo, bado iko hapa, so mimi naogopa kuclick Mr.
No, unaguza tu pale ndo tunafungulia. Ukiguza tu hakuna pale kitu itafanyika, ni notification. Kumbuka tunakudhamini wewe kama mteja wetu, na wakati unakumbuka ulikuwa una register hii laini, tulikueleza ya kwamba M-Pesa ni siri yako, hufai kujulisha mtu yoyote pale. And if anyone in case akijaribu kukufraud pale, akikuitisha pin yako ya M-Pesa na ID namba yako, unafaa kumripoti hapa Safaricom. Ndio tunachukua jukumu ya kufuatilia as in charge hapa Safaricom.
Umesema ni Safaricom gani? Unapigwa kutoka customer care gani?
Na kupigia ni kutoka headquarters Nairobi.
Nairobi.
Yeah.
But you guys, si mnafaa mchukue hiyo pesa yake mazi. Aki mimi niko na headache. Mnafaa mchukue.
Uko na headache, basi wacha tu tusimamishe ututembelee, utakuja basi hadi headquarters basi. Ni kama yuko tayari kusaidia mteja, sawa?
Sina fare.
Una fare? Utapata fare utakuja, ama tutatuma ile gari yetu ya Safaricom ikuje kuchukua hadi mahali huko, sawa? Wacha tu tusimamishe.
Hiyo sasa ya kutuma gari hiyo ni
Bado tunakudhamini, tutatuma tu gari yetu, hata kama una fare, tutatuma tu ile gari yetu ya Safaricom, tunakudhamini bado.
Lakini mimi hata I'm still doubting this, but asante sana kwa kunifunza wizi.
Kuma mamako, kuma mamako.
Kai amenitusi, but for sure, for sure guys, mtu akijifanya ni Safaricom, Safaricom will never tell you to dial what what what. Utadial hivyo pesa yako itaenda yote. Kwa hiyo jamani, naomba you share this thing to as many people as you can so that your beloved cannot be conned. Those people hawana hela, they want to steal money from you na watakuibia na hiyo akili. Umesikia jinsi ambavyo anajifanya hapo ati nitakujiwa na gari. Tangu lini? Otherwise, I love you so much. Kama huja subscribe jamani, subscribe and see you soon. Thank you very much. Na you take care of yourself. Usije ukakoniwa. Bye bye. Subscribe, subscribe, subscribe.